To share
Kuna mambo baadhi hapa tunaenda kuwashirikisha katika kichwa cha somo hili.
in this topic. Yeah, first of all, we are going to see the meaning of some terminologies
Kwanza kabisa tunaenda kuangalia maana ya maneno katika kichwa cha somo hili.
in this topic. The second, we are going to see examples,
Cha pili tunaenda kuona mfano,
seeing how other people live in this.
kuangalia jinsi watu wanavyoishi katika umoja.
Amen. And third thing, we are going to see what are the characteristics
Amen. Cha tatu tunaenda kuangalia nini tabia
or sign of unity in community life.
katika umoja wa jamii.
And the fourth, yeah, the fourth thing,
Cha nne,
what are the obstacles that hinder the unity in community life?
ni nini kinachozuia umoja katika jamii, katika maisha ya kijamii?
And the fifth one, we will see why unity is so important
Na cha tano tunaenda kuangalia ni nini umoja ni muhimu katika maisha yetu ya kila siku.
in our daily life. Then we will be winding.
Tutahitimisha.
Amen.
Amen, haleluya.
Okay, let's see that terminologies.
Tuende kuangalia maana ya neno.
First word is unit.
Neno ni umoja.
Unit is a word
Neno umoja
derived from the Hebrew word
limetokea katika neno la Kiebrania
which is named as Yachad.
ambayo inaitwa yachadi.
This word means alike
Hili neno linamaanisha kama kufanana
or all at once.
au kwa mara moja, mara kwa mara moja.
And also this word unit,
Tena hili neno umoja
it is derived from the Greek word
limetokana na neno la Kigiriki
named as henos.
linaloitwa enoti.
This word means
Enoti na maana
the state of being one in agreement and uniform.
ile hali ya kuwa na moja, kama kwa mfano kama sare.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
Okay. Other people or other meanings,
Kuna maana zingine
it say the state of being joined together,
wanasema ile hali ya kuwa na umoja, upamoja,
or opposite of being divided or unbroken.
ni kinyume cha kuwa na upamoja au kuvunjika vunjika.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
So the second word is power.
Neno la pili ni nguvu.
Am I going fast or you understand?
Tunaenda haraka au tuko pamoja?
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Okay, power is the ability of doing work,
Nguvu ni uwezo wa kufanya kazi
or it's the total energy consumed over the total time taken.
au ni ile nguvu inayotumika kulingana na muda uliotumika.
Hallelujah. You can't measure power if you didn't do any work over time.
Haleluya. Huwezi kupima nguvu kama haujapima kazi uliyoifanya.
Yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen. And the third word is Christian life.
Neno la tatu ni maisha ya Kikristo.
Okay, Christian life means
Maisha ya Kikristo ina maana
is life according to the scriptures,
ni neno kulingana na maandiko,
according to the word of God.
kulingana na neno la Mungu.
Amen.
Amen.
Oh, this kind of life
Hii aina ya maisha
is full of praying,
inafaa kuwa imejaa maombi,
praising God,
kumsifu Mungu, tusaidiane sisi kwa sisi, kupendana sisi kwa sisi na zaidi hayo.
helping each other, loving each other, and so on. Hallelujah.
Haleluya.
You unity this word.
Tunapoendelea kuangalia hili neno umoja,
And this the topic of this today. The topic of today,
kichwa cha somo siku ya leo
that the power of unity in Christian lives.
ni nguvu ya umoja katika maisha ya Kikristo.
It means the ability
Ina maana ile
to live the life
uwezo wa kuishi katika maisha
according to scriptures.
katika neno la Mungu.
The ability to live
Uwezo wa kuishi
the life according to the scriptures
neno kulingana na neno, maisha kulingana na neno la Mungu
while performing other daily activities,
wakati tunaendelea kufanya kazi zetu za kila siku,
such as helping others,
ambapo ni kusaidiana sisi kwa sisi, kupendana sisi kwa sisi na zaidi ya hayo.
loving others, and so on. Amen.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number two, we say life. Let's see some examples of lifestyle in unity as per biblical.
Namba 2, tuende tukaangalie mfano wa kuishi maisha ya umoja kibibilia.
Hallelujah.
Haleluya.
Good example is we see from God Himself.
Mfano mzuri sana tunaona kwa Mungu mwenyewe,
As per Genesis 1:26,
kama Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26
they can help us. Teach us the Trinity of God.
inatufundisha ile utatu wa kiungu.
It shows how God Himself worked together.
Inatuonyesha jinsi Mungu walivyofanya kazi kwa umoja.
Genesis 1:26
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
says, then God said,
Biblia inasema, ndipo Mungu akasema,
let us make mankind in our image,
tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu,
so that they may rule over the free fish in the sea,
wakatawale juu ya samaki wa baharini
over the livestock, and all over the wild animals,
na ndege wa angani na juu ya mifugo,
and over all the creatures that move along the ground.
juu ya dunia yote, juu ya viumbe wote watambaao juu ya nchi.
So hallelujah.
Haleluya.
Here we see let us. It means there is more than one person.
Tufanye. Hiyo ina maana ni zaidi ya mtu mmoja.
Yeah, so we learn from God Himself
Tumesoma kama kwa Mungu mwenyewe
that He worked together, together.
walifanya kazi pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
And the second thing, second example
Kitu cha pili, mfano wa pili
is the Babylon.
ni Babeli, wa Babeli.
Babylonians. Hallelujah.
Haleluya.
From Genesis
Kwenye ile Mwanzo
11, from 1 to 9,
11 mstari wa kwanza hadi wa 9.
had one language and a common speech.
Wakati huo dunia yote ilikuwa na lugha moja na msemo mmoja.
As people moved eastward, they found a plain in Shinar and settled there.
Watu walipoelekea upande wa mashariki wakafika kwenye tambarare katika nchi ya Shinari.
They said to each other, "Come, let's make bricks and bake them thoroughly." They used the brick instead of stone and tar for mortar.
Wakasemezana wao kwa wao, njooni tufanye matofali na tuyachome vizuri kwa moto.
Then they said, "Come, let us build ourselves a city with a tower that teaches to the heavens, that reaches to the heaven, so that we may make a name for ourselves. Our dwellings will be scattered over the face of the whole earth."
Njooni tujenge mji wenye mnara ambao utafika hadi mbinguni, ili tujipatie jina tusije tukatawanyika usoni pa dunia yote.
But the Lord came down to see the city and tower the people were building.
Lakini Bwana akashuka ili auone mji na mnara ambao wanadamu walikuwa wanaujenga.
The Lord said, "If as one people speaking the same language they have begun to do this, then nothing they plan to do will be impossible for them.
Bwana akasema, ikiwa kama taifa moja wanaozungumza lugha moja wameanza kufanya hii, basi hakuna lolote watakalolipanga kufanya ambalo halitawezekana kwao.
Come, let us go down and confuse their language so that So they will not understand each other.
Njooni tushuke tuvuruge lugha yao ili wasielewane wao kwa wao.
So the Lord scattered them from there over on the earth, and they stopped building the city.
Hivyo Bwana akawatawanya kutoka mahali pale kwenda katika dunia yote. Nao wakaacha.
That is why it was called Babel.
Mstari wa 8. Hivyo Bwana akawatawanya kutoka mahali pale kwenda katika dunia yote, nao wakaacha kujenga huo mji.
So as we see in these chapters,
Kama tulivyoona katika sura hii,
okay, Babylon was the famous city from the ancient Mesopotamia.
Babiloni ni mji wa kizamani, ulikuwa Mesopotamia.
When I was studying this story,
Nilipokuwa nasoma habari,
I found many thoughts.
nilipata mitazamo mingi.
Others say Babylon was a Rome,
Wengine walikuwa nasema Babiloni ilikuwa ni Rome,
and others say it was not a Rome.
na mingine ilikuwa inasema sio Rome.
Also, others say it was Noah's generation that rescued from the floods.
Wengine wanasema ilikuwa ni kizazi cha Nuhu kilichookolewa kwenye ile gharika.
So in this generation, we found Nimrod, who
Katika kizazi hiki tunamuona Nimrod
was Noah's grandson,
ambaye alikuwa ni mjukuu wa Mungu.
through the
Samahani, mjukuu wa Nuhu
line of Ham and Cush.
kupitia kile kizazi cha Ham na Kushi.
When you read Genesis 10:8, you found this story.
Ukisoma Mwanzo
10:8.
sura ya 10 mstari wa 8 utapata hiyo habari.
Hallelujah.
Haleluya.
So I started asking myself,
Pale nilianza kujiuliza mimi, kwa nini huyu Nimrod alikosa?
behaved. Yeah, why?
Kwa nini?
Then I found that
Ndipo nikaona
when somebody is become big,
pale mtu anapokuwa ni maarufu,
then he or she may become that proud.
yeye anaweza kufanya kosa mbele ya macho ya Mungu.
So I was asking why Nimrod started to build the city like that.
Pale nikajiuliza kwa nini huyu Nimrod alianza kujenga ule mji?
God or what?
Ni kama alitaka kwenda kupigana na Mungu au nini?
Because of the floods.
Sababu ya yale mafuriko, ile gharika.
Yeah, hallelujah.
Haleluya.
So let us humble ourselves.
Ninaomba tujinyenyekeze mbele za Mungu.
When God lifts us,
Wakati Mungu anatuinua,
we should not raise our shoulder,
hatufai kujiinua,
but humble ourselves before God,
lakini tunyenyekee chini ya Mungu,
so that may increase and increase.
ndiposa aendelee kutuinua na kutuinua.
Hallelujah.
Haleluya.
The third example is from Rechabites.
Mfano wa tatu ni kutoka 35 mstari wa kwanza Yeremia.
The Bible says,
Biblia inasema,
you can write it, I will not read the whole chapter.
unaweza kuandika, sitaweza kusoma sura yote ile.
It is from verse 1 to 10.
Ni inatoka mstari wa kwanza mpaka wa 10.
It says, this is the word that came to Jeremiah from the Lord during the reign of Jehoiakim, son of Josiah, king of Judah.
Inasema, hili ndilo neno lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana wakati wa utawala wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda.
Go to the Rechabite family and invite them to come to one of the side rooms of the house of the Lord and give them wine to drink.
Nenda kwenye jamaa ya Warekabi uwaalike waje kwenye moja ya vyumba vya pembeni vya nyumba ya Bwana, uwape divai wanywe.
Third, verse 3, it says, So I went to get Jaazaniah, son of Jeremiah, the son of Habazziniah, and his brothers and all his sons, the whole family of the Rechabites.
Mstari wa 3 Unasema, basi nikaenda kumwita Yaazania mwana wa Yeremia mwana wa Habazinia na ndugu zake na wanawe wote, yaani jamii nzima ya Warekabi.
I brought them into the house of the Lord, into the room of the sons of Hanan, son of Igdaliah, the man of God. It was next to the room of the officials, which was over that the room of the... What? No, let me repeat. I brought them
Turudie tena.
into the house of the Lord, into the room of the sons of Hanan, son of Igdaliah, the man of God. It was next to the room of the officials, which was over that the Maaseiah, son of Shallum, the doorkeeper.
Nikawaleta katika nyumba ya Bwana, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Igdalia mtu wa Mungu. Kilikuwa karibu na chumba cha maafisa ambacho kilikuwa juu ya kile cha Maaseya mwana wa Shalumu aliyekuwa bawabu.
When we jump to verse 6,
Turuke mstari wa 6.
but they replied, "We do not drink wine because our forefather Jehonadab, son of Rechab, gave us this command. Neither you nor your descendants must ever drink wine.
Lakini wao wakajibu, sisi hatunywi divai kwa sababu baba yetu Yonadabu mwana wa Rekabu alitupa agizo hili, nyinyi wala wazao wenu kamwe msinywe divai.
Also, you must never build houses, sow seed, or plant vineyards. You must never have any of these things, but must always live in tents. Then you will live a long, long time in the land where you are nomads.
Pia msijenge nyumba kamwe, wala kuotesha mbegu au kupanda mashamba ya mizabibu. Kamwe msiwe na kitu chochote katika hivi, lakini siku zote lazima muishi kwenye mahema.
Hallelujah.
Amen.
You see how this story is so powerful.
Umeona vile hii habari ilivyokuwa na nguvu.
These Rechabites,
Warekebu
they denied to drink the wine.
walikataa kunywa divai
Despite that, they were instructed by like Bishop, a person like Bishop. Despite of
licha ya kwamba
they were given instruction for the leader like Bishop.
walipewa maelekezo na mtu kama bishop.
Hallelujah.
Haleluya.
Just imagine.
Fikiria,
They refused.
walikataa.
Why? Because they get the understanding
Kwa nini? Sababu walikuwa na uelewa.
that they were much, hallelujah, because they were taught with their father that they should not do that.
Walikataa ile divai sababu walikuwa wamepewa maagizo na baba zao kwamba wasinywe divai.
So let us in our side
Kwa hivyo katika upande wetu
see God
tumuone Mungu hilo neno
in that way that He has given us commandment and so many instructions in our lives
kwamba Mungu ametupa maagizo katika maisha yetu
that we should rely on them.
ambapo tunafaa tuyaishi.
Even we may face any challenges,
Hata kama tutapitia baadhi ya changamoto,
we should stick with that commandment
lazima tukae katika zile amri za Mungu.
and we should not move from one to another or anywhere.
Tusiende kando na hizo amri za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the third example is,
Mfano wa tatu ni
I think Yeah, this is the third. Rechabite was the third example.
Warekabu ilikuwa ni mfano wa tatu.
So let us see the why unity is so important in our families or community.
Kwa hivyo tuende tukaangalie kwa nini umoja ni muhimu sana katika maisha ya Kikristo.
Is there any necessary that we should teach our generation?
Je, kuna sababu yoyote ya kuwafundisha kizazi chetu kuhusu umoja?
Hallelujah.
Haleluya.
I'm sure it is.
Najua kuna sababu.
So let us see.
Kwa hivyo tuziangalie.
As Christians,
Kama Mkristo,
unity is a divine concept of the Trinity.
ni dhana ya kiungu ya utakatifu.
Hallelujah. It says the divine concept of Trinity.
Haleluya. Inasema ni dhana ya kiungu ya utakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it shows how God himself worked since then.
Sababu inatuonyesha jinsi Mungu alivyofanya kazi wakati ule.
As we have read in Genesis 1:26,
Kama tulivyosoma Mwanzo mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 26,
yeah, we see how God himself worked together.
tuliona Mungu alivyofanya kazi kwa umoja.
As the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
And second, why unity is so important?
Mfano wa pili, kwa nini umoja ni muhimu katika jamii?
Unity proves that we are saved by Jesus.
Umoja unaonyesha kwamba tumeokolewa na Yesu.
Let us read John 13,
Tusome Yohana 13.
verse 34 to 35.
Yohana 13 mstari wa
4 to 35.
35.
John 13,
Yohana sura ya 13
verse 34
mstari wa 34
to 35.
mpaka mstari wa 35.
The Bible says,
Biblia inasema,
"A new command I give you, love one another, as I have loved you, so you must love one another.
amri mpya nawapa, mpendane kama mimi nilivyowapenda nyinyi, vivyo hivyo nanyi mpendane.
By this everyone will know that you are my disciples, if you love one another."
Kama mkipendana nyinyi kwa nyinyi, kwa njia hii watu wote watajua kuwa nyinyi ni wanafunzi wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can't prove salvation through only words. You can't prove salvation by words.
Huwezi kuonyesha wokovu kwa maneno.
Yeah, you have to do something.
Lazima ufanye kitu
Yeah, so that you people may see from you.
ndiposa watu waweze kuona wokovu ndani yako,
People may learn from you. Hallelujah.
ndiposa watu wakaweze kusoma kutoka kwako.
Okay, the third one,
Ya tatu,
why unity is so important.
kwa nini umoja ni muhimu sana?
It was the last prayer that is, it was Jesus' last prayer that his disciples to stay in unity.
Ni ombi la Yesu kwamba wanafunzi wake wakae katika umoja.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
John 17
Tuende tukasome Yohana sura ya 17
from verse 1
kutoka mstari ule wa kwanza
to 24.
mpaka mstari wa 4.
24.
Mpaka mstari wa 24.
Yes. But I won't read it all.
Yohana sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 24, lakini hatasoma yote.
The Bible says, after Jesus said this, he looked toward heaven and prayed,
Biblia inasema, baada ya Yesu kusema haya, alitazama kuelekea mbinguni, akawaombea na kusema,
"Father, the hour has come.
Glorify your Son, that your Son may glorify you.
Baba, saa imewadia, umtukuze mwanao ili mwanao apate kukutukuza wewe.
For you granted him authority over all people, that he might give eternal life to all those who you have given him.
Kwa kuwa umempa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili wapate uzima wa milele wale uliompa.
Now this is eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent.
Nao uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe uliye Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
I have brought you glory on earth by finishing the work you gave me to do.
Nimekutukuza wewe duniani kwa kuitimiza ile kazi ulionipa niifanye.
And now, Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began.
Hivyo sasa Baba, unitukuze mbele zako kwa ule utukufu uliokuwa nao pamoja na wewe kabla ulimwengu haujakuwepo.
Jump to verse 9.
Tuende tukasome mstari wa 9.
I pray for them. I am not praying for the world, but for those you have given me, for they are yours.
Ninawaombea wao, mimi siombei ulimwengu, bali ninawaombea wale ulionipa, kwa sababu wao ni wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So if you continue reading this verse up to 24,
Tunapoendelea kusoma hii habari mpaka mstari ule wa 24,
you will find how Jesus loved his disciples.
utaona Yesu Kristo alivyokuwa anapenda.
How Jesus loved his disciples.
Utaona jinsi Yesu Kristo alivyokuwa anawapenda wanafunzi wake.
Even you.
Hata wewe,
Because he prayed even for the people who might come to save, might be saved later.
sababu aliombea watu wenye watakuja kuokoka baadaye kama wewe na mimi.
Like you and me. Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus loving you.
Kwa hivyo Yesu anakupenda.
He is loving you. Hallelujah.
Anakupenda. Haleluya.
Hallelujah. So why Jesus instructed his disciples to stay in unity?
Sasa hapa tunaona kwa nini Yesu aliwaagiza wanafunzi wake wakae kwa umoja.
Okay. In John 16, verse 33,
Katika Yohana mstari wa 16, sura ya 16 mstari wa 33.
John 16, verse 33,
Yohana 16 mstari wa 33.
it teaches about the tribulation. Tribulation.
Inatufundisha kuhusu dhiki.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus knew that it might come.
Kwa hivyo Yesu alijua
It might happen.
itatokea.
Because he knew that Satan is on the earth.
Kwa sababu alijua shetani yupo hapa duniani.
So he instructed the disciples that to stay united.
Kwa hivyo aliwafundisha wale wanafunzi wake wakae kwa umoja.
Why? Because
Kwa nini?
when you stay together,
Kwa sababu tunapokaa kwa umoja,
it's easy to understand even your fellow how or what challenges he is passing through.
tunapokaa kwa pamoja, tutajua changamoto za tunazopitia kwa pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Even if you read Ecclesiastes 4, 9 to 10,
Tunapoenda kusoma Mhubiri mstari wa 4, sura ya 4.
9 verse To 10.
Mstari wa 9 hadi wa 10.
The Bible says two are better than one.
Biblia inasema wawili ni bora kuliko mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Because if one person falls, the other will lift.
Kwa sababu mmoja anapoenda kuanguka mwingine atamnyanyua.
Hallelujah.
Haleluya.
The fourth one, unity provides serenity.
Cha nne, umoja unaleta utulivu.
This serenity means the state of being calm, peace, and untroubled.
Utulivu ni ile aina ya kuleta upole, amani na kutoteseka, kusumbuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Think you are a good example. If you stay in or you surrounded with your fellow or your good friend, you feel very comfortable.
Ni mfano mzuri wewe unapokuwa umezungukwa na marafiki wazuri unajisikia vizuri.
Yeah, even you feel so secure.
Tena unajisikia kwamba ni uko na ulinzi fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, how Jesus teach his student to stay united.
Hivyo ndivyo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake wakae kwa umoja.
Unity remove fear and create boldness.
Umoja inatoa hofu, inaleta ule muunganiko.
Now, hallelujah. If you read Acts 4:31,
Haleluya. Unapoenda kusoma Matendo ya Mitume mstari wa 4, sura ya 4
31.
mstari wa 31.
Hallelujah. It unites church together.
Haleluya. Inaunganisha kanisa pamoja.
Also, unity lead to succession and victory, as per stone of Babylon, as what you like to.
Na ule umoja unaleta ushindi.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to hear one man to come and I want to give that elaboration on this.
Kuna mfano nataka nionyeshe hapa. Ninaomba mtu mmoja aje nitumie mfano.
One gentleman, come here, please.
Tumuite
Samuel.
bwana harusi mtarajiwa. Haleluya.
I want
Ninaomba ushike hiyo kalamu na uivunje.
take this pen and break it. Break.
Vunja.
Ah, okay.
Ndio, nimesema vunja. Ndio. Ndio. Ndio.
Much easier to break something in a single.
Umeona jinsi ilivyo rahisi kuvunja hiyo kalamu ikiwa moja.
I will also like to make all this break them all together, break all.
Nitampa hizi kalamu nyingine. Tuone kama anaweza kuzivunja zikiwa zote kwa pamoja. Ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu.
So difficult.
Nimeona ni ngumu kuvunja hizo kalamu zikiwa nyingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's how life is.
Hivyo ndivyo maisha yalivyo.
If we stay in a unit,
Tunapokaa katika umoja,
sharing our things together,
tunashirikiana kwa umoja, haleluya, au tunapopendana sisi kwa sisi,
or loving each other, it's easier to find that maybe someone is sick
ni rahisi sana kujua huyu ni anaumwa,
or someone is passing through any challenges,
au ni rahisi pia kujua mmoja wetu anapitia katika changamoto fulani,
and it's easier to help each other
na ni rahisi sana kusaidiana sisi kwa sisi
rather than staying anyone to his or her side,
kuliko kukaa kila mtu kivyake vyake.
doing his or her own thing, doing his or her own thing.
Ni anapokaa peke yake peke yake akifanya mambo akiwa mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's see the characteristic of unity in a community.
Tuone aina za umoja katika jamii. Tuone tabia za umoja katika jamii.
Hallelujah.
Haleluya.
If you really want to understand if this family has peace, has unity, you may find out.
Ukitaka kujua kama hii familia ina umoja, kuna baadhi ya vitu utaviona.
Hallelujah.
Haleluya.
Just see them if they have peace for each other.
Utaona wako na amani kati yao.
Are they loving each other?
Utaona kuna upendo kati yao.
How about their language?
Utaona pia katika maongezi yao
And how about their speech?
wanaongea kwa msemo mmoja, kwa lugha moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
So, hallelujah.
Mtumishi wa Bwana, tunaelewa au tunaongea tu sisi hapa? Amen.
Hallelujah.
Amen.
One thing is pride.
Kiburi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, pride. If in a community or in a family,
Katika familia au katika jamii,
if one of the family or in that group has a pride
ukitokana na mtu yoyote mwenye kiburi
over others,
kuliko wengine,
it may come to barriers
itakuwa ni changamoto
to unite that maybe challenge, I mean a family or community.
itakuwa ni changamoto sana kuunganisha hiyo jamii au hiyo familia.
Something is conflict. Another thing is conflict.
Kitu kingine ni ugomvi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, in the community or a family,
Katika jamii au katika familia,
if you found people are not understanding each other,
ukipata hawaelewani,
you can't find the unity in that family.
huwezi pata amani, huwezi pata umoja katika hiyo familia.
Another thing is fearless and lack of trust.
Kitu kingine ni ile uoga na kutokuaminiana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. So as we are going to make conclusion, full of challenges,
Maisha yamejaa changamoto.
let us help in each other.
Tusaidiane sisi kwa sisi.
Yeah, it's worth to see your fellow in happy.
Nzuri ni furaha kuona mwenzako ana furaha.
Don't count that person I have been way helping him or her daily or too many times.
Usihesabu kwamba huyu nimemsaidia sana, nimemuinua sana.
Yes. Just do it as per God's instruction.
Usihesabu hivyo. Ufanye sababu ni amri ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we are all done.
Kwa hivyo tumemaliza.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I would like to invite Bishop.
He read John chapter 17,
Wakati alipokuwa anasoma Yohana sura ya 17,
especially verse 20, 21, 23.
sana sana ule mstari wa 26, 23,
I in them and you are in me.
na nyie mpo ndani yangu.
Jesus told his Father,
Yesu alimwambia Mungu,
I in them
nipo ndani yao
and you are in me,
na wewe upo ndani yangu,
so that they may be brought to complete unity.
ndiposa waweze kutimiza ile umoja.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the complete unity.
Tuende tukatimize ule umoja.
Jesus is telling his Father,
Yesu alikuwa anamwambia baba yake,
I in them,
nipo ndani yao
you are in me.
na wewe upo ndani yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen to me.
I in them,
Nipo ndani yao
and you are in me.
na wewe upo ndani yangu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So that they may be brought to complete unity.
Ndiposa wakaweze kutimiza ule umoja.
I in them, and you are in me.
Nipo ndani yao na wewe upo ndani yangu.
Do you see?
Unaona?
Jesus is in us.
Yesu yupo ndani yetu
And Jesus is in God.
na Yesu yupo ndani ya Mungu.
Do you see this unity?
Unaona huu umoja,
The complete unity that Jesus is teaching us here.
huu upendo ambapo Yesu anatufundisha hapa.
Jesus is in us,
Yesu yupo ndani yetu
and Jesus is in God.
na Yesu na Mungu yupo ndani ya, na Yesu yupo ndani ya Mungu.
This is a complete unity.
Hii ni umoja uliokamilika.
We can't comprehend or understand with our normal understanding.
Hatuwezi kufanya katika uelewa wa kwetu sisi.
But it's a wonderful unity.
Huo ni umoja ulio wa nguvu.
We are in Christ, and Christ is in God.
Tuko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani ya Mungu.
So it means we are in God too.
Kwa hivyo na sisi tuko ndani ya Mungu pia.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. We are not alone.
Haleluya. Hatuko peke yetu.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
Wherever you be, you are in God, and Jesus is in you.
Popote ulipo uko ndani ya Mungu na Yesu yuko ndani yako.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
It is difficult to understand by our own understanding.
Katika uelewa kwetu
It is difficult. Very difficult.
ni ngumu sana, lakini huu ni ukweli.
But this is the truth. We are in Him.
Mungu yuko ndani yetu.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are not alone.
Hatuko peke yetu.
We are with Him.
Tuko na yeye.
Unity is so powerful.
Umoja una nguvu sana.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
People of God, let us be one.
Watu wa Mungu, tuwe kwa pamoja.
If you want to accomplish a big mission
Unapotaka kukamilisha kitu kikubwa au mradi mkubwa, tunahitajiana sisi kwa sisi.
or a big project, we need each other. Hallelujah. We are having a big dream for that big project.
Haleluya. Tunayo huo mradi mkubwa wa kujenga madhabahu ya Mungu ni zaidi ya bilioni 2.
More than 2 billion. But when we are united,
Lakini tunapokuwa kwa umoja,
you are 10,000,
huyo 10,000 ya kwako,
you are 100,000,
100,000 ya kwako, ya 5,000, milioni 1 yako, Bwana Yesu asifiwe,
you are 5,000, you are 1 million. Oh, hallelujah. It will work and account the work of God for the glory of God.
itakuja kufanya kazi kubwa ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Stand wherever you are.
Simama mahali ulipo.
Amen.
Haleluya.
We want to pray for unity.
Tunaenda kuomba kwa umoja.
Can you just lift your hand before the Lord this morning?
Uinue mikono yako mbele ya Mungu.
God has called us for unity.
Mungu ametuita kwa umoja.
We must operate in unity.
Lazima tuombe kwa umoja.
I need you.
Na Mungu anakupenda.
I need you.
Nakuhitaji.
You need me.
Ninakuhitaji.
And you need me.
Na unanihitaji.
We need each other.
Tunapendana, tunahitajiana sisi kwa sisi.
Hallelujah. We need each other.
Haleluya. Tunahitajiana sisi kwa sisi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So let us pray for unity.
Kwa hivyo twende tukaombe kwa umoja.
Let us pray for unity this morning.
Twende tukaombe kwa umoja asubuhi ya leo.
Hallelujah. I don't know if you have any song to sing about unity.
Haleluya.
Shortly, any song about unity.
Wimbo wote ule unaoimba kuhusu umoja wa Kiswahili au hata wa Kiswahili, wimbo wote ule unaongea maneno ya umoja.
In Swahili or whatever, or in English or Swahili, just shortly, unity. Hallelujah.
Haleluya.
Umoja, umoja, umoja.
Umoja.
Umoja, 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 umoja.
Umoja. Umoja. Umoja.
We pray, Father, for unity. My God, yes, you are three persons, God yourself, for operating in unity, my God. So I pray this morning. Hallelujah. We need one another for the glory of God.
Tunahitajiana kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now we have big team over here.